Umeandika bango lako linasema Simba baba lao, Mayele mama yao.
Habari ya mjini Sako.
Sako ndo habari ya mjini. Mtazamo wako mechi ya leo, kwanza tuanze, unauonaje ukizingatia Yanga wametoka kuifunga Namungo hivi karibuni goli 2? Mechi ya Yanga na Namungo na leo mkizingatia na nyie Simba mnacheza kama mkiwa wageni na Yanga wakiwa wenyeji. Nini hasa maoni yako kuhusiana na hii mechi ya leo?
Mimi dada siwezi kukudanganya dadangu. Simba leo anashinda 2-0. Yaani anashinda 2-0. Namungo na Simba tofauti, ni timu kubwa tofauti. Simba ni timu kubwa, huwezi kufanana na Namungo. Namungo timu ya juzi pale. Simba na miaka mwaka 1936 imeanzishwa, huwezi kufanana na Namungo. Namungo ni timu ndogo. Namungo timu ndogo, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo Yanga anafunga timu ndogo, sio timu kubwa. Simba timu kubwa sana. Ya kimataifa, timu yake ya kimataifa. Ili kufikia level kufikia Simba, level kufikia Saidi amerudi nyumbani, ni Yanga hajawahi kufikia hata siku moja. Yaani level kufikia Simba ile hadi katika mchezo wa kimataifa, Yanga hajawahi kufika hata siku moja. Kwa hiyo Simba yuko vizuri kushinda Yanga. Yanga anaongoza, ataongoza ligi ya Tanzania. Hata kimataifa mechi ya kwanza pili iko nyumbani. Simba anaongoza tu, ana nusu finali, robo finali anafika. Kwa hiyo Simba na uhakika hiyo Yanga anafungwa 2-0. Hamna Mayele yako chumbali. Yaani leo hamna Mayele yako chumbali nyanya za kuoza. Leo ushindi Simba anashinda lazima.
Unafikiri viongozi wenu wa Simba kunyamaza kimya, kutokutoa hamasa yoyote ile kwa mashabiki zake kuhusiana na mechi hii ya leo, hii ina maana gani hasa kwenu nyie washabiki wa Simba?
Hiyo siri. Tumefanya siri na siri itaonekana baadaye. Baada ya kushampia ushaisha mpira tayari, siri itafichuka tayari. Ficha itafichuka, watu wamemficha siri. Hiyo ni siri. Hatuwezi kuropoka kama utapolo. Hiyo ni siri.
Asante sana.
Anashukuru sana.
Mpira dakika 90, tusubiri dakika 90 tuone nani bingwa siku ya leo.
Sawa, lakini hakika asilimia 99 Simba ni bingwa, atashinda lazima. Atashinda lazima.